Tumeona taarifa, klabu imeendelea kutoa taarifa kuagana na wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, lakini pia hata technical bench. Sasa kutokana na scenario zimefanyika hizo wiki mbili nyuma, wiki hii leo Jumatatu it's like kama kupo kimya. Kwa hiyo hili zoezi litaendelea au linaendelea au ndo limeshamalizika tayari?
Tunaendelea kufanya maboresho ya timu yetu kuwaondoa wale ambao kiufundi hatutakuwa nao msimu ujao. Wapo wengine ambao tunaendelea kuzungumza nao ili tuweze kuachana nao.
Kuna thank you nyingine pia, kuna technical bench tuliachana na kocha wa viungo Kevin Mandla, lakini pia kocha wa makipa Zakaria, lakini pia mtaalamu wa kuchua misuli au mtaalamu wa mambo haya ya misuli Faridi.
Kwa sasa tumeshapata wataalamu wote hao watatu, kwa maana ya kocha wa viungo tumeshampata, na safari hii tumepata kocha wa viungo super sana, very fantastic guy. Ubingwa huo unaanzia kwenye utimamu wa wachezaji. Kama una wachezaji legelege hawako fiti enough, maana yake ni kwamba hawatakuwa na uwezo wa kumudu dakika 90, lakini vile vile watakuwa na asilimia kubwa sana ya kupata majeraha.
Jinsi ambavyo klabu yetu imetoa taarifa ya kuachana na legendari nahodha wa zamani wa klabu ya Simba.
Jonas Gerard Mkude, kwanza hakuna mtu yoyote Tanzania hii anaweza akatufundishe Simba namna ya kumwaga Jonas Mkude. Hata watu wote wangenyamaza kimya, bado Simba tungefanya jambo kuhusiana na Jonas Mkude.
Pengine shauku kubwa ya mashabiki wetu, shauku ya wale ambao wanatufuatilia kufahamu sasa wale wachezaji ambao ulikuwa ukisema wale wakidondoka tu, wakifika tu umeme unakatika, wakifika tu bahari na gawanyika katikati, Wanaanza kutambulishwa lini?
Mara mbili. Na hiyo imekuwa ni shauku ya watu sana, na mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba ya kwamba.